Naam, hii ni Sanga Media TZ na leo hii tupo tena Kinyamwezi. Tumekuja katika kikundi cha sanaa kinachojiita Yasigale Films. Tumekuja kuongea nao mawili matatu, nini wanapitia katika vikundi vyao hivi vikundi vya sanaa ambavyo vidogo vidogo ambavyo wanajitafuta katika tasnia ya kuigiza films. Na mimi mtangazaji wako yule yule Karimu Mkali, nisiwachoshe nisikuchoshe. Twende ndani kidogo tukaangalie kinachojiri. Ndio tunapoingia ndani tena huku. Kama unavyoona kikundi cha sanaa cha Yasigale Films, na hili ndilo eneo lao ambalo wanalifanyaga mazoezi, na tutapiga nao stori na viongozi mbalimbali, na kama tunavyoona vijana bado wanaendelea kupiga tizi na kufa mtu, na hii ni Yasigale Films Actor inayopatikana Pugu ya Kinyamwezi. Kwa yote ataka kujiunga nao basi tutaongea na kiongozi hapa, atataja mawasiliano yake popote ulipo ndani ya Dar es Salaam hata nje ya Dar es Salaam, utapata fursa hiyo. Na kama unavyoona vijana wanajituma kabisa. Ili ufanye kitu kizuri lazima ufanye mazoezi. Hata mpira kama ukiona tegea tegea mazoezini, basi hata match fitness utakosa kabisa. Na ndio maana bwana Yasigale anatoa vigongo vikali sana. Hii yote inaanzia kwanza kwenye msingi wa mazoezi.
Na hapo hapo bwana Mkali, labda nikusitishe kidogo.
Naam.
Ni kwamba kwa mtu yote ambaye anafuatilia chaneli yetu ambayo ni mfumo wa online TV, hii ni Sanga Media TZ. Tuliwaambia kwanza vipindi vilivyopita kwamba leo tutakuwepo maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi. Nadhani leo hii tumefika, nadhani watazamaji wetu mnajionea kila kinachoendelea kujiri maeneo haya. Lakini bwana Karimu, naomba wasisitize tu watazamaji wanaoifuatilia Sanga Media TZ kwamba Sanga Media TZ ukiona mpaka tumefika katika kundi langu, maana yake kuna kitu fulani ambacho tumekiona Kwa maana sisi huwa hatutoki tu moja kwa moja kwamba tuache shughuli zetu tuje tucheki uongozi wako tuje kwa ajili ya kufanya kitu.
kabisa.
Ukiona mpaka tunafika sehemu ya tukio, maana yake tumeona jitihada zenu, tumeona ubunifu wenu, tumeona mna baadhi ya vision, mna vitu fulani ambavyo mnavyo. Huenda jamii isiwatambue kwa ukubwa huo, lakini sisi kama Sanga Media tumeona kabisa hii kundi ni kundi ambalo tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo ndani yake, na tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili kundi huwa litafika mbali zaidi. Bwana Karimu, kuna nini cha kuzungumza kabla sasa hatujaanza kufanya interview na uongozi mzima wa kundi la Yasigale Film lililokuwepo maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi jijini Dar es Salaam?
Naam. Vya kuzungumza mtangazaji mwenzangu vipo vingi sana. Kutokana hawa Yasigale sio hapa tumeanza kufika, tumeanza kuwafuatilia kwanza katika peji zao za mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, tunawaona wakifanya vizuri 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 sana na Mwenyezi Mungu atawasimamia kama wakiendelea na mwendo huu watafika mbali sana.
Lakini pia bwana Karimu, tunajua kuna changamoto nyingi sana katika makundi mbalimbali. Kama unavyojua sanaa za masuala ya uigizaji zinakuwa zina changamoto nyingi sana, lakini hilo hatuwezi sisi tukalizungumza moja kwa moja. Nadhani hata mimi nikuachie hicho kijiti, tukaanza kukutana na uongozi, watuambie labda hili kundi ni mwaka gani rasmi lilizaliwa, wameanza kujihusisha na shughuli hizi mwaka gani, wana muda gani, vitu kama hivyo. Acha kwanza nikuache bwana Karimu uendelee na majukumu yako mengine wakati umefika sehemu ya tukio, tuone nini kinachoendelea kujiri katika maeneo haya. Kikubwa watu wanatakiwa kusubscribe channel yetu ili waweze kuona kila kinachoendelea, kile kinachojiri. Kikubwa ni bando lako na kusubscribe channel uweze kujionea. Hii ni Yasigale Film, lakini pia ambao tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ni Sanga Media TZ. Bwana Karimu, karibu sana na uwanja ni wa kwako.
Naam. Asante sana, asante sana. Tunaendelea kama hivyo, tunaona vijana wanafanya mazoezi na kiongozi wao.
Twende. Twende. Safari ya mafanikio lazima iwe ngumu kidogo eh? Usichoke mazoezi. Twende. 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 Twende ya mwisho. Relax. Pole.
Ngoja tujaribu kumuita kiongozi wa Yasigale Films tupate kuongea naye mawili matatu. Vipi kaka?
Shwari vipi?
Fresh fresh.
Fresh kabisa.
Mzima?
Niko poa.
Naona ile vijana unawafua.
Ya, tupo kwenye mazoezi kidogo, tunajua tunajiweka vizuri.
Naam.
Ya.
Hiki ni kikundi cha Yasigale Films.
Ndio.
Wasiokufahamu wengi wao washazoea kuita Yasigale, Yasigale. Wasiokufahamu kwa majina unaitwa nani kwanza?
Mimi uhalisia wangu naitwa Hassan Selemani Meli, ile meli ya kwenye maji. Yes. Lakini kwenye kazi ya sanaa nafahamika kama Yasigale.
Yasigale Films.
Yes.
Bwana Yasigale Films, kabla ya kuunda kundi lako ili la Yasigale Films ulikuwa kwa mtu fulani, Hatuwezi kumtaja kwa majina. Ni nini kikakusukuma kutoka katika lile kundi mpaka ukaanzisha na wewe lili la kwako?
Yani kiufupi mimi huwa napenda kuwa mtu ambaye nimenyooka, sio mtu wa kona kona. Mimi nilikuwa nikifanya kazi kwenye kikundi cha kwetu, sio cha mtu. Nikisema kikundi cha kwetu nilikuwa na maana kwamba hicho kikundi wakati kinaanza kilianza kama kilivyoanza hiki Yasigale Film.
Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri tukawa tumetengeneza uongozi. Ndani ya ule uongozi tu ambaye yeye alikuwa ameishika ile account, yani YouTube channel, yes, ambaye alikuwa anaiendesha ile YouTube channel.
Yani YouTube channel. Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, baada ya mafanikio, kwa maana YouTube kukua, yule mtu akawa amebadilika na kufanya kwamba ile sasa ni ya kwake, sio ya kikundi kama tulivyokuwa tukiongea, au sio ya kwetu kama tulivyokuwa tukiongea before. Ni hivyo tu. Kwa hiyo baada ya kuona vile, niliona sina sababu ya kuendelea tena kupambana na hiyo hali. Nikaona sasa nisimame kama Yasigale, nisimame na watu wanayependa haki kama mimi, ili niwatendee haki. Ndio hao watu unaona niko nao.
Maanake kama angelikuwa anaenda sawa kama matakwa ya kikundi kinavyotaka, huenda ungekuwa naye mpaka sasa hivi.
Hakika kabisa. Na nilikuwa sina wasiwasi wowote dhidi ya kuhama na kuanzisha kikundi changu.
Na ilichukua muda gani baada ya kutoka kwake mpaka leo hii ukafikia kuanzisha kikundi chako?
Wakati niko na yeye, naanza naye kazi muda kidogo, kwa sababu huyu mtu kipindi naanza naye kazi alianza kama mwanafunzi wangu, hakuwa akijua chochote, alitoka tu kwao from nowhere, mfuga ng'ombe nini, akaingia town. Bahati nzuri katika mishemishe alikuwa na mishemishe zake na mimi na mishemishe zangu, Nikawa nimemtia kwenye kazi zangu za sanaa, akanogewa.
Ndio.
Kunogewa akashauri, bwana nataka tufanye kitu fulani, mimi nina hela zangu kidogo za mifugo na nini, tufanye kitu fresh. Mimi nikaingia online, tukaanza kufanya kazi. Mwisho wa siku ndio yakatokea hao yaliyotokea.
Yaani baada ya kupata mafanikio akabadilika roho ghafla.
Yes.
Sio yeye, ni wengi sana. Hata tunaona katika lebo fulani za muziki, ukiona kijana anachukuliwa akiwa underground, then akiwa anapata mafanikio naye anafanya nini? Anaanza kukataa ile lebo. Yasigale Film. Hiki kikundi chako umekianzisha mwaka gani?
Kikundi naweza nikasema kimeanza mwaka jana, kwa sababu hata ukifuatilia kazi zangu ambazo nimezifanya ikiwemo kazi moja inaitwa Kivuli cha Pesa, mpaka sasa hivi tunavyoongea inaweza ikawa ina miezi kama 8 au 9.
Na mapokezi yake yapoje?
Kwa sababu ilikuwa mwanzo, mapokezi naweza nikasema ni mazuri. Unapofanya kazi kwa mara ya kwanza alafu unapata viewers hata 500, 400, sio kitu kidogo. Kwa hiyo mapokezi nasema ni mazuri kwa sababu akaunti ilianza ni ndogo na sasa inaendelea kukua.
Naam. Nyinyi kama wanasanaa ambao kidogo bajeti zetu zinakuwa zipo ndogo sana, je, mnapitia changamoto gani? Au wewe binafsi unapitia changamoto gani kuliendesha ile kundi? Maana kuna muda watu mnavyoenda kambi wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanaotoka mbali inabidi wape nauli. Ni nini hapo unafanyaga?
Kwa upande wangu naweza nikasema hizo changamoto mimi sina. Na kwa nini sina?
Naam.
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimenyooka, niko perfect, unajua eh?
Nakujua.
Kwa hiyo ya wasanii hawa Yasigale Actors unayowaona, hawa ni watu ambao tunafanya kazi kwa ushirikiano,
Ndio. Yani kama ndugu,
kama ndugu, kama familia. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kula, yani hiyo sio issue, kwa sababu ni kutamka tu bana, kesho tunaingia location, kila mmoja aje na shilingi 5,000 5,000, wanakuja nazo. Kwa hiyo ni familia,
yani ni wanafanya kwa nia.
Yes.
Yani wanapigania ndoto zao
kwa sababu wanajua wanachokifanya.
Naam. Sasa
Kwa uchache sana Bwana Karimu, samahani sana kwa kuchukua kijiti chako hiki. Nadhani hapo ndio tuko na mkurugenzi au CEO au mwanzilishi au founder wa kundi la Yasigale Film ambao liko maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi. Bwana Yasigale, tunaomba uambie Watanzania ambao wanatufuatia sasa hizi kupitia Sanga Media TZ.
Yes.
Tunatambua mara nyingi maproducer kama nyie au ambao mnazalisha vikundi vya sanaa, mara nyingi mmekuwa mkijiingiza katika mahusiano na baadhi ya wasanii wenu ambao ni wakina mama, wakina dada ambao ni jinsia kama hizi kujitokeza. Je, wewe kama mkurugenzi wa ile kundi la Yasigale Film una nini cha kuwashawishi Watanzania wengine au wana Kinyamwezi ambao leo hii wanatufuatia, wanatamani leo hii watoto zao wajiunge katika kundi lako, lakini wanahofia kwa maana mara nyingi makundi yenu ya kisanaa mmekuwa mkijiingiza katika mahusiano na wasanii wenu. Hebu iambie adhira, waambie Watanzania ambao wanakufuatia sasa hizi, je, kwa kundi lako wewe kuna kipi cha utofauti ukiachana na makundi mengine?
Mimi kama Yasigale nikizungumza kama mkurugenzi, lakini pia nikizungumza kama msimamizi wa Yasigale Film, Yaani swala la mahusiano ni kitu ambacho kiko secret sana, ni kitu cha siri. Ni wachache kati ya wengi ambao wanafanya mahusiano hadharani. Kwa hiyo kwa upande wa Yasigale Film Actors, kitu ambacho nimefanikiwa kukifanya ni kwamba swala la mahusiano nimelizuia. Nimelizuia nikiwa na maana. Swala la mahusiano nimelizuia kwa sababu unapofanya kazi ya sanaa na unapokuwa kwenye kikundi, ukishaingiza swala la mahusiano, kitakachokuja kutokea, msanii mmoja atapendana na msanii mmoja, watakuwa wasanii wawili waliopendana.
Ndio.
Kati ya wasanii wawili waliopendana, atatokea msanii mwingine katika kucheza picha, atataka kucheza na msanii mmoja kati ya wale wawili waliopendana, hususani sini za romantic.
Naam. Naam.
Inapotokea hiyo sini na ikachezwa, basi tayari shida inaanza, wanaanza kuingiza wivu na vitu kama hivyo. Nimeshaona kwenye vikundi vingi.
Mbalimbali.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya, siruhusu mahusiano ndani ya kazi, ila wakiwa nje ya kazi wanaweza wakaendelea na mahusiano yao. Kwa hiyo watu wanayetaka kuleta watoto zao kwa ajili ya kujiunga Yasigale Film Actors, mimi milango iko wazi. Ndani ya kazi huwa sitaki masihara na sitaki mchezo. Wakiwa nje ya kazi ni jukumu la wazazi pamoja na jamii ambayo inawatazama, lakini ndani ya kazi nitawasimamia na mpaka wanaondoka nitawasimamia. Watakapofika nyumbani, hayo ni masuala mengine. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli kwenye hilo.
Okay.
Yes.
Na hapo hapo Yasigale, tunatambua kwamba saizi sanaa imekuwa ni miongoni mwa kiwanda cha ajira katika nchi yetu ya Tanzania, lakini wanasanaa wengi ambao hapa tunazungumzia, kwa sababu sanaa imegawanyika katika nyanja mbalimbali.
Ndio.
Kuna wanaochonga vinyago, wanaoimba, nyinyi mnaoigiza, lakini kilio chenu kikubwa kwa serikali tukufu ni kwamba namna gani serikali imekuwa haisupport katika kazi zenu za sanaa. Je, nini rai yako? Nini ombi lako kwa serikali tukufu ambayo inaongozwa na Mama Samia? Nini serikali ifanye juu ya kuwa support waigizaji kama nyie ambao kama sisi Sanga Media tumetambua kwamba kuna kitu fulani ambacho mnacho, kuna vision ambayo tumeiona katika kundi lenu, lakini je, serikali huenda pia haitambui kwa ukubwa huo kwamba labda nyie kama vijana kuna kitu fulani ambacho mnalia kama nyie wasanii wachanga au wasanii ambao mnaanza kutengeneza career yenu ya kuigizaji kutoka kwenye makundi madogo baadaye muweze kuwa ni makundi ambayo ni makubwa.
Mimi narudia tena kusema serikali yetu ni serikali sikivu. Naamini hivyo kwa sababu upande wa sanaa sio kwamba wameusahau. Serikali upande wa sanaa wanautambua na wana mchango mkubwa sana ambao wanautoa, ila changamoto ni ya wasimamizi ambao wanasimamia huo mchango wa serikali katika upande wa sanaa. Serikali imetenga bajeti kwa ajili ya wasanii, kwa ajili ya wasanii wote niseme, kwa sababu hawajatenga kwa ajili ya Bongo Movie, hawajatenga kwa ajili ya music, wamesema ni bajeti kwa ajili ya wasanii. Lakini sasa wasimamizi wa hiyo bajeti ndio changamoto. Yaani mpaka ije imfikie Yasigale, kwa kweli itakuwa imeshaisha. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiomba, inaweza ikafika.
Kwa kifupi, haiwezi ikafika kwa Yasigale.
Tunarudi pale kwenye rai. Inaweza kufika kwa Yasigale, lakini itafikaje? Inabidi serikali itenge bajeti maalum kwa watu ambao wanafanya sanaa kwa upande wa chini kama sisi tunayeanza. Na hiyo bajeti ikitengwa, itengewe watu maalum, yani sekta yake kwa ajili ya kuwatembelea wale watu wanaeanza sanaa, hapo itatufikia. Lakini kwa ile staili kuna bajeti labda mfano ipo BOT pale kwa ajili ya wasanii, anayekwenda pale kusaini ni fulani na fulani, itaishia huko, na sisi tutaendelea kulia kila siku na kuiona serikali haitutazami kwa jicho la pili, wakati serikali inatutazama, lakini tatizo hazitufikii hizo bajeti. Yes.
Sawa, kwa uchache sana Bwana Karimu.
Naam.
Nataka nikuachie hichi kijiti mwenyewe uendelee, lakini pia tunatambua kwamba kama tujafika hapa tuliambiwa kwamba kuna uongozi wa mbalimbali hapa, kama kuna watunza fedha, vitu kama hivyo, tunahitaji na wenyewe pia tuweze kuzungumza nao machache, lakini kama tujafika huko, tuambie tathmini sasa kwa ujumla. Tathmini kwa ujumla. Je, unaioneje sanaa yetu ya uigizaji katika nchi yetu ya Tanzania? Bwana Karimu, mimi nilikuwepo. Malizana naye Bwana Yesu.
Naam.
Swali lake ni zuri, swali lake ni zuri Mr. Sanga. Takwimu na tathmini kwa sanaa ya Tanzania sasa hivi inakuwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu nyakati za nyuma hata YouTube channel zilikuwa chache, lakini sasa hivi zinaongezeka siku hadi siku, na sio zinaongezeka kwa kusimama, zinaongezeka kwa kukua.
Naam.
Hata Yasigale Film haikuwepo, lakini sasa hivi ipo na inakuwa. Kwa hiyo upande wa sanaa siwezi kusema sanaa imelala, sanaa inakuwa tena inakuwa kwa kasi sana. Yes.
Na Yasigale, cha mwisho kabisa, kwa yule anayetaka kujiunga na kundi lako, kama una uwezo pia taja namba zako za simu wakutafute, huenda ile na wao wanataka kujiunga na kundi lako.
Sio shida sana.
Namba zangu za simu mimi napatikana kwa namba ya Yasi ambayo tulizoea kama Tigo. Yasi ni partner wangu kwa sababu alichukua jina langu nusu kidogo. Badala ya kusema Yasigale akakatisha akasema Yasi. Kwa hiyo namba zangu za simu ni 0657 88 96 90. Narudia 0657 88 96 90. Lakini kabla sijafunga, ningependa pia nimzungumzie mtu ambaye labda nyinyi hamkumuona, lakini kwa upande wangu nimemuona, mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa hapa Kinyamwezi. Pia ana support yake kubwa sana. Kwa hiyo ningependa kokote atakaposikia basi aone kwamba tunamkumbuka kwa support yake.
Na kwa yule anayetaka kutazama kazi zako katika platform mbalimbali unatumia majina gani?
Mimi ukiingia YouTube napatikana kwa jina la Yasigale Film, ndio akaunti yetu inasimama hivyo. Ukiingia TikTok unapatikana Yasigale, lakini pia ukiingia Facebook unapatikana Yasigale, Instagram Hassan Meli, lakini napatikana pia Trending. Kuna mtandao mpya pale unaitwa Trending kwa jina hilo la Yasigale.
Basi kama utojali nipeleke kwa kiongozi mwingine tupate kuongea naye mawili matatu zeni tutaja wasanii wako.
Karibu sana.
Naam, kama tulivyoongea na katibu wa Yasigale Films kutoka hapa Kinyamwezi, na nikamuomba anikutanisha na kiongozi mwingine wa kikundi hiki, naye hakuwa na ajizi, hakuwa na iana. Yuko hapa mbele, atajitambulisha kwa majina na nyadhifa yake katika hiki kikundi. Anti, habari?
Salama za kazi.
Salama kabisa. Dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jessica Yakobo.
Ndio.
Wangole.
Wangole.
Ni mtu wa Tanga, yani ni mzaliwa wa Tanga.
Ehe. Anti Jessica, nimeongea na Yasigale katibu wa hiki kikundi na aliniambia kuna kiongozi mwingine. Nataka uniambie nyadhifa yako katika hiki kikundi, yani uongozi wako. Wewe unaenda kama nani?
Mimi ni mweka hazina, ndio uongozi wangu uliokuwa nao Yasigale Film, na pia ni mlezi wa watoto wa kike.
Watoto wa kike. Safi sana. Pia unajihusisha na masuala ya kuigiza naye?
Pia mimi ni mwigizaji kwenye Yasigale Film.
Kwenye Yasigale Films. Auntie Jessica, mimi kuna vitu nataka tuongee kidogo. Katika safari yako ya uigizaji wa sanaa, hasa nyinyi kwa nyinyi mama zetu, dada zetu, huwaga mnapitia changamoto mbalimbali. Yaani unakuwa labda una kipaji cha kuigiza vizuri na muongoza kikundi na kabisa akajua uwezo wako, lakini atakuwa labda anakuwa anakuhitaji kwa kimapenzi labda ili upate sini hata moja. Hivyo ishakukuta katika maisha yako?
Hapana, kwa kweli.
Hapana.
Hapana.
Changamoto hizo hazijawahi kukukuta?
Hazijawahi kabisa.
Changamoto gani unaikumbuka wewe unasema katika safari yangu ya kuigiza hii sitokuja kuisahau?
Ilikuwa sio changamoto, lakini changamoto kwa sababu ndio ilikuwa ni mara ya kwanza.
Ndio.
Kwenye picha ambayo imepita inaitwa Maisha Yangu.
Maisha Yangu.
Nilicheza kama shangazi. Hiyo. Ilikuwa ni changamoto kidogo kwa sababu ilikuwa ni kazi, ni kazi. Haikuwa na namna, niseme haikuwa na jinsi.
Kwa kuna uhusika fulani ukivaa unaona hii kweli hatari.
Lakini kwa sababu ni tayari ushapangwa.
Naam.
Na ndio sijui niseme ndio size yako, si ndio nafasi yako ndio ucheze hivyo.
Na Nilichungulia hiyo movie katika peji yenu na nikaona umetisha sana. Yaani ile nafasi ile, yani kweli umetisha yani. Umeifanyia haki. Japokuwa kwa muonekano ufanani na ile scene, lakini kwa kipaji chako na uwezo wako wa kuigiza umesababisha vizuri sana.
Asante sana.
Na labda kwa uchache unaweza labda kuongea labda na Watanzania jambo lolote lile, kwa yoyote anahitaji kujiunga na kikundi hiki chenu cha Yasigale Films, maana mmekuwa mnafanya vizuri sana, hata viewers zenu tunachungulia zinazidi siku hadi siku. Hii inamaanisha kwa kufanya kazi zenu zinakuwa bomba na nzuri sana na zinapendwa na Watanzania.
Tuambia Watanzania, Yasigale ni kundi ambalo sijui nisemeje. Kwanza ni kundi ambalo kuanzia viongozi, yani wakubwa wetu, ni watu ambao wana nidhamu, wanajali. Nilikuja hapa Yasigale nilikuwa sijui chochote.
Ndio.
Lakini kupitia Yasigale sasa hivi na mimi naitwa msanii.
Leo naitwa msanii. Naam. Basi huyo ni mweka hazina wa Yasigale Films. Tumepiga naye stori chache.
Zeni hapa tunatoka tunaenda kuongea na wasanii wa Yasigalefilms, nao wataongea mawili matatu, na pia tumeambiwa katika kikundi pia kuna msanii wa muziki pia naye tutapiga story kwa kutumia engo yake ya muziki ukiacha mbali na uigizaji. Naam, hii ni Sanga Media, bado tupo katika kikundi cha Yasigalefilms kinachopatikana Pugu ya Kinyamwezi, na tumetoka kuongea na mweka hazina wa kikundi hiki. Kilichobaki hapa ni kuongea na msanii mmoja mmoja, ataongea na yeye machache anayopitia katika kikundi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Pius Godfrey Mpabuka, jina la kisanii naitwa Mines. Ya, nipo kwenye Yasigalefilm.
Godfrey. Ni kitu gani kikakushawishi mpaka wewe kujiunga na kikundi cha Yasigalefilms?
Mimi cha kwanza napenda usanii, naupenda sana. Ukiachana na usanii wa maigizaji, wa uigizaji, nipo kwenye usanii wa muziki na nafanya muziki na nilianza na muziki, then nikaona kuna fursa kuja kujiunga na Yasigalefilm, basi nikaingia.
Je, ulivyojiunga na kikundi cha Films, je, muziki utakuwa umeweka pembeni au unapigania ndoto mbili kwa wakati mmoja?
Hata kabla ya kujiunga na Yasigalefilm wenyewe waliniona wakati nafanya kazi ya muziki. Sawa. Kwa hiyo waliniita baada ya kuniona studio nafanya kazi pale, na wao walikuja na msanii wao mmoja anaitwa Chami. Alipokuja pale kuna mawili matatu nilikuwa nachangia, kwa hiyo Yasigalefilm mwenyewe akaniona kuna kitu ninacho, then akaona bora nichukue anilete.
Naam, labda unaweza labda wewe umesema msanii, unaimba mziki gani? Singeli, hip hop, trap, bongo flava, taarabu, mnanda, mchiriku, vanga, unaimba mziki wa aina gani?
Kwa sasa nimebenzi sana kwenye singeli, ila before nilikuwa nafanya bongo flava.
Unaweza kunipa kionjo cha nyimbo yako yoyote?
Yoyote? Hamna shida.
Chalaza kidogo.
Hana vidimpo dimpo, vishimo shimo mashavuni, mkononi vipiko piko, huku kipini kipo kitovuni, hisia yani hazifichiki mama, ndo maana nikasema nakupenda sana, kupenda farazi nione huruma, sijokaniacha nikakata tamaa, navyokupenda nachojua kukupenda, na kuendo na ndo maana nakupenda, usije ukaniacha soremba, loli we mwenyewe ukaenda, acha wapige maumbaki nitaruka komfu.
Nakubali, nakubali, nakubali. Maanake sasa hapa Yasigalefilm yeye anaenda kama kiraka. Yaani kila sehemu anaziba.
Ya kabisa. Kila sehemu.
Na kwa mbali kuna naona kina Jenti Bavu kule, Seba na Jeblasi.
Kuna mwamba anaitwa Master.
Kidogo nimuulize ndugu yangu hapa. Unajua sanaa imegawanyika katika uwanja mkubwa sana. Je, unaona kwamba kwako inaweza kukuletea shida kwa baadaye kwamba unajihusisha na mambo ya sanaa alafu ya kuimba lakini pamoja na sanaa ya upande wa kuigiza?
Mimi sijaona utofauti kwa sababu wamenipokea kwenye kwa namna hiyo, kwa sababu hata wenyewe wanasupport huo muziki, sio kwamba mimi mwenyewe naufanya mwenyewe binafsi yangu.
Ndio.
Kwa lolote itakayotokea kuhusiana na muziki, basi kwenye uongozi lazima lifike.
Sawa, nini changamoto zako ambazo unakumbana nazo katika sanaa yako yote kwa ujumla?
Changamoto haziwezi zikakosekana. Changamoto haziwezi kukosekana. Kuna malumbano ya hapa na pale haiwezi kukosekana ya kawaida, lakini tunavumiliana hivyo hivyo. Kwa sababu pia kazi na changamoto zake.
Ndio, lakini pia Okay. Lakini pia tunatambua kwamba vikundi vingi sana vya sanaa hususan katika nchi yetu ya Tanzania vimekuwa vinashindwa sana kudumu hata kusurvive ndani ya miaka 2, miaka 2 na nusu au hata miaka 3. Je, katika hili kundi la Yasigalefilm huoni kama kuna changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kama hizi, kuvunjika kwa kikundi, kuvunjika kwa wenyewe, yani kutokea kwa mitafaruku ya hapa na pale?
Changamoto zipo, lakini mimi naona viongozi wangu wanasimamia kwenye sehemu zao, sababu wanaangalia haki.
Okay.
Anayekosea bidi aambiwe ukweli, na anaambiwa ukweli, mwisho wa siku anakuja anakiri mimi nimekosea, maisha yanaendelea. Kwa sababu binadamu hatujakamilika sisi.
Sawa.
Hata mwenyewe na mapungufu yangu pia.
Okay. Ndio.
Yeah.
Okay. Nini tathmini yako sasa kwa ujumla juu ya sanaa yako ambayo unaifanya?
Mimi tathmini yangu ni kwamba nije kufikia malengo, kwamba kwa Yasigalefilm wote tuna malengo yetu, hamna mtu anayefanya kitu bila malengo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wote sisi tuna malengo yetu, kwa hiyo tunatamani, tunafikiria na tunaamini tutafika sehemu.
Kwa uchache sana tunaenda kumaliza interview hii. Je, unahisi Yasigalefilm ndio sehemu yako sahihi ambayo inaweza ikatimiza ndoto zako?
Kiimani tunaamini kwamba Yasigalefilm ni sehemu sahihi. Na japokuwa mbele yetu sisi hatuijui. Kikubwa ni Mwenyezi Mungu.
Okay. Shukrani sana. Bwana Karimu, acha nikuachie hicho kijiti, endelea.
Naam.